Mbona ung'ang'ana na simu sana mume wangu leo?
Mke wangu, hii si ni notification ya bank. Wanahitaji ni approve, sijui kuna kampuni gani yataka kuleta vitu gani hapa.
Eh, ni mimi mume wangu.
Wewe ndio umerequest.
Eh, niliongea na mtu wa interior design. Eh, aje hapa, aje atubadilishie hii nyumba. Manake sikukuu yaja mume wangu. Na ni sikukuu kubwa hii. Eh? Majumba yatakapigwe rangi, majumba yatakabadilishwe makochi, majumba yatakabadilishwe mapazia, vitanda tulivyolalia miezi 3 iliyopita vibadilishwe. Yaani hii nyumba nzima mume wangu, na hiyo gharama kama hapo ukosei shilingi ngapi hapo?
Okay. Hapa naona wameitisha 570,000.
Ehe. Sasa hapo nataka yani nyumba yetu mume wangu yani ipimpiwe, unajua kupimp. Ya nyumba ipimpiwe. Sikukuu yaja mume wangu. Afu tutakuwa na wageni wengi.
Haya mke wangu, uliyaona wapi ya kwamba sikukuu watu wabadilisha muonekano wa nyumba? Umeyaiga kutoka kwa nani? Mpala mambo ga hindi iko na Arabu kwa gari haiko.
Kwani kuna ubaya gani mume wangu tukibadilisha ndani?
Unagaweza babe? Ah, mimi sina uwezo huo. Patakana 500,000, akaunti yenyewe na 300,000.
Sasa pesa zako za kazi gani?
Tujipange na maisha. Sasa hivi kuna mambo mengi yanatokea, maisha magumu. Hatuwezi tukachukua pesa eti tuweka makochi tutabadilisha kate. Una kateni ngapi ambazo nilikununulia siku ndani?
Lakini si tubadilishe mume wangu sikukuu, tena sikukuu kubwa.
Angalau ungeniambia tukatafute mifugo tuchinje, tuwapatie mayatima, tuwapatie wahitaji katika jamii, lakini sio kubadilisha muonekano humu ndani.
Sasa makochi mume wangu ya lini? Kila siku ni haya makochi ni haya haya.
Makochi haya hajamaliza hata mwaka, haya makochi wataka mengine.
Yashanchosha macho mimi.
Igo sigaweza mimi. Hiyo story mke wangu sahau.
Kwa hiyo wataka kuniambia sikukuu nitaka kwenye makochi haya haya.
Kiufupi. Yana tatizo gani haya mke wangu?
Wataka kuniambia sikukuu nitafunga pazia za kabatini?
Basi mke wangu, hilo unalolitaka haliwezekani kwa sababu uwezo hauruhusu. Jaribu kuangalia hali zetu hapa nyumbani na vile ambavyo tuko. Tagawezekana. Kagaidi mika.
Basi nitakumwambia mamangu anifanyie kama huwezi kunifanyia. Mamangu ana pesa, mbona nafikiri mamangu ana pesa? Nitamwambia mamangu anifanyie.
Haya. Kazi kwako, lakini mimi siwezi yafanya.
Na sikukuu chembe unacho wewe. Subiri tu.